China imetoa msaada wa tani 945 za mchele kwa Kenya ili kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na uhaba wa chakula kutokana na ukame unaoendelea. Kenya ilitangaza hali ya ukame nchini humo kuwa janga la kitaifa, kaunti 23 kati ya 47 zikiwa zimeathiriwa. Karibu watu milioni 2.5 wanahitaji msaada wa chakula. Msaada huo wa chakula uliofika nchini humo ulikuwa ni wa saba kutoka China na inatarajiwa kwamba tani zingine 890 zitawasili Kenya mwishoni mwa mwezi huu kutoka China. Waziri wa Huduma za Umma, Jinsia, Masuala ya Wazee na Mipango Maalum, Margaret Kobia, amesema serikali ya Kenya inaishukuru China kwa msaada huo. Amesema kwamba msaada huo utatolewa kwa shule na kaunti ambazo zimekumbwa na kiangazi. Afisa wa afya nchini Kenya wameripoti kuwepo uhaba wa mipira ya kondom na kuwahimiza watu kutumia mbinu mbadala. Hakuna kondom za bure kwa watu kuchukua katika hoteli, migahawa, hospitali na sehemu zingine za umma. Uhaba wa mipira hiyo unatokana na kiwango cha juu cha ushuru uliowekewa mipira hiyo, japo hutolewa kama msaada na wahisani. Uhaba wa kondom uliwahi kutokea mapema mwaka huu kufuatia mzozo wa ushuru kati ya serikali na wafadhili wanaoongoza harakati za kupambana na virusi vya ukimwi nchini Kenya. Kenya inahitaji mipira ya kondom milioni 455 kila mwaka. Serikali hutoa mipira milioni 1.6 pekee kila mwezi. Maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka nchini Afrika Kusini wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa wimbi la nne la maambukizi. Watu 1886 wameripotiwa kuambukizwa virusi hivyo tangu Jumamosi wiki iliyopita na 22 kufariki dunia. Waziri wa Afya Joe Phaahla amewahimiza watu kuchanjwa dhidi ya virusi vya korona. Amesema kwamba idadi ya watu wanaochanjwa imepungua katika siku za hivi karibuni. Serikali ya Afrika Kusini imesema kwamba haina mpango wa kusitisha shughuli za kawaida. Wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona lilitabiriwa kwamba litatokea Afrika Kusini kati ya mwezi Desemba na Januari. Na mke wa Rais Joe Biden, Jill Biden, amefungua rasmi msimu wa siku kuu ya Krismasi kwa kupokea mti wa Krismasi katika ikulu ya White House jana Jumatatu. Mti huu ambao umetoka North Carolina umetolewa na mshindi mara tatu wa tuzo ya kitaifa ya mti wa Krismasi ambaye ni timu ya baba na mwanawe Rusty na Bill Estes kutoka mashamba ya Peak. Mshindi wa tuzo hizo hupata fursa ya kupeleka White House mti wa Krismasi. Mti huo utawekwa mapambo na kuwekwa katika chumba cha bluu, ikiwa ni utamaduni ulioanzishwa na Rais Dwight D. Eisenhower.